Napenda kuchukua nafasi hii kuwahasa kwamba leo umemaliza darasa la saba, si umemaliza shule, bali ndio umeanza shule. Mlikotoka mlikuwa ndani ya wazazi wenu kabisa pamoja na walimu, mnachukuliwa nyumbani, mnaletwa shuleni na mnarudishwa nyumbani. Lakini hapa tulipo sasa hivi mnamaliza darasa la saba, mtapangiwa shule, sio lazima tena, sio rahisi tena mfanye maisha yale ambayo mmeyazoea ya kutoka nyumbani na kwenda shuleni na kurudi nyumbani. Sasa hivi kuna uwezekano ukapangiwa nje ya Arusha, nje ya mkoa mwingine. Kwa hivyo ukakutana, hautakaa na mzazi, hautakaa na mwalimu uliomzoea. Kwa hivyo kazi kubwa ambayo iko mbele yenu ni kuhakikisha kwamba nidhamu na utii ambao umeonyesha kuanzia shuleni muendelee kuwa nao na kuongeza. Ndugu zangu, mkurugenzi wa shule hii anafanya kazi kubwa sana, pamoja na kutoa taaluma nzuri ya shule hii, pamoja na kuweka kituo hiki hapa kwenye kata yetu ya Ngutoto, lakini bado anatoa elimu bure kwa watoto yatima. Ni jambo la pekee na ni la watu wachache wenye ngozi nyeusi wenye kuwa na uzalendo kiasi hicho. Pamoja na ugumu wa maisha, lakini yuko tayari kuwafundisha watoto elimu bure bila kuwalipia fedha, kutokana na ugumu wa maisha waliokuwa nao kwenye familia zao. Kwa hivyo ni jambo la kumshukuru na kumwombea Mwenyezi Mungu aendelee kumtia nguvu na kumpa uwezo mkubwa zaidi, ili angalau aendelee kuwa na moyo huo. Leo mnarudishiwa wanafunzi wenu nyumbani, wamemaliza darasa la saba, wanakuja wanakaa ni kwa muda mfupi, lakini wataanza darasa kidato cha kwanza. Naomba malezi yao muendelee kuwa nayo, lakini muendelee kuwa na pia ya kuendelea kuwakagua mara kwa mara, na si kuwakagua tu, na kuwauliza njia walizokuja nazo shuleni, wamekutana na nini, kwa sababu mambo ni mengi ambayo sio mazuri sana.
Ambayo tunaazimisha mahafali ya sita ya darasa la saba, ambayo ni shule ambayo inahusika na kufundisha watoto yatima na wanaishi katika mazingira magumu, ambaye mimi ndio kama mfadhili wa hii shule. Kuna baadhi ya wazazi wachache ambao wanatusaidia kuchangia, lakini nyingi zaidi tunafanya sisi wenyewe kwa mikono yetu binafsi na kwa ajili ya mashamba ambayo tunayalima na kuweza kupata kitu chochote ambacho kinaweza kuwasaidia watoto yatima. Na hii maono ya kupata kufundisha watoto yatima nimeona na inaona kwamba inaweza kusaidia mambo mengi sana, kwa sababu watu wengi wanakuta hawana kipato na uwezo wao kwa kweli ni mdogo, na Watanzania wengi wanahitaji elimu. Na si mpaka uone kwamba kuna mtu ambaye anaweza akakusaidia mtoto, wakati mwenyewe unaweza kujisaidia. Na baada ya wenzetu kutangulia mbele za haki, tuliona ni vizuri kabisa kuona basi ambayo tulioko duniani tuweze kuhakikisha unafanya kazi hii hapa. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya mahafali yetu haya tumeona ni vizuri tukatangaza tena wakati mwingine wa kuweza kuhitaji watoto wenye watu ambao na watoto wao ambao inawezekana kabisa hawana watu wa kuweza kuwahudumia, basi waje Jitihada, sababu Jitihada ndio inapatikana kila jambo lolote linalotakiwa. Na tumetoa ofa kwa mzazi atakayemleta mtoto wake hapa kuanzia baby class, tutawafundisha, watatulipa gharama ndogo tu za ada kwa ajili ya kuendeshea ya shilingi 400,000 kwa mwaka, 421,000 kwa mwaka. Lakini vile vile tutatoa daftari bure, ofa kwa mwaka mzima tutatoa daftari bure, na tutahakikisha kwamba wale watoto hawatalipa chakula kwa kipindi hiki chote cha mwaka mzima. Tutawasomesha watoto hao bure. Hivyo ni wewe mzazi ambaye tumekupa ofa hii wa kuona kwamba ni kuweza kuona ni jinsi gani ambao unaweza kuona Jitihada ili basi angalau uweze kuleta mtoto sehemu ambapo penye elimu nzuri.
22 tulikuwa na jumla ya wanafunzi 23 waliopata wastani wa alama A, bora sana, katika mitihani yao ya kuhitimu elimu ya msingi. Hii inatokana na kuwa na miundombinu bora ya kujifunzia ikijumuisha maktaba ya shule na vyumba vya kutosha vya madarasa pamoja na walimu bora. Nidhamu. Tumefanikiwa kuwajengea nidhamu wanafunzi wetu wote, waagwa pamoja na waaga, hivyo kuwafanya kuweza kuishi katika mazingira ya aina yote na kila mtu. Majengo. Ndugu mgeni rasmi, tumefanikiwa kuongeza majengo kama inavyoonekana: maktaba, jengo la utawala pamoja na jengo la wanafunzi kwa ajili ya kupatia chakula.
Naitwa Mbelwa Katunzi, ni mjumbe wa shule ya Jitihada, shule iliyoko Njiro. Kama mjumbe na upongeza uongozi wa shule Kwa kushirikiana na mkuu wa shule kwa kuweza kufanikisha hii sherehe ya mahafali ya darasa la saba kumaliza. Kama mdau wa elimu, na upongeza uongozi wa shule kwa kuzidi kutoa huduma kwa watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu. Kama tunavyojua, Jitihada ni shule ambayo imekuwa ikisaidia watoto ambao hawana mahitaji, imekuwa ikiwafadhili watoto ambao hawana baba wala mama, ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Kupitia Jitihada wamekuwa wakipata elimu iliyo bora. Ombi langu kwa Jitihada, kama mgeni rasmi alivyopendekeza, ilitakiwa tuwe na shamba darasa. Hii itawasaidia watoto hata wanaporudi nyumbani kuweza kuandaa mashamba madogo madogo ambazo wataweza kulima mboga mboga na mambo mengi.
Jina naitwa Isiaka Amiri. Napenda kutangaza shule yangu. Shule yangu ni nzuri sana. Pia ukitaka kuja kujiunga nasi unaweza ukaja kujiunga nasi. Pia mi ndo mhitimu wa darasa la saba ninamaliza leo. Napenda kuwashukuru mwalimu mkuu, mwalimu wa darasa na mamangu kunisomesha hadi nimefika hapa. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Sajida Yahaya, ni mmoja ya wahitimu katika shule ya msingi Jitihada. Napenda kumshukuru mwalimu mkuu, mwalimu wetu wa darasa na walimu wengine katika shule hii, bila kuwasahau wanafunzi wenzangu tulioshirikiana katika masomo mbalimbali na mitaala mbalimbali.